Vunja hata hiyo rekodi ya mwenda zake Kiptum katika eneo hilo. Ni afueni kwa familia ya mwenda zake Kelvin Kiptum baada ya kukabidhiwa nyumba waliojengewa na serikali. Kabla ya kukabidhiwa nyumba hiyo, kulikuwa na hafla ya kutakaswa, mwili wake ukilazwa hapo kabla ya mazishi yake. Clement Masombo anaeleza.
Hatimaye familia ya mwanariadha mwenda zake Kelvin Kiptum imekabidhiwa nyumba yao yenye vyumba vitatu. Na kama tu alivyokuwa jamaa wa kuvunja rekodi, ujenzi wa nyumba yenyewe pia ulivunja rekodi, ikichukua wahandisi siku 6 tu kuikamilisha nyumba hiyo. Siku ya Ijumaa, baada ya hafla ya ibada ya mazishi kwenye uwanja wa Cherunya, kaunti ya Uasin Gishu, msafara uliobeba mwili wa marehemu ulielekea eneo la Naiberi ilikojengwa nyumba hiyo. Nyumba hiyo ilitakaswa kabla ya kukabidhiwa kwa familia. Nyumba hiyo ilijengwa baada ya agizo la Rais William Ruto kuwa mwanariadha huyo ajengewe nyumba na vilevile babake. Huku ujenzi wa nyumba hiyo ukiendelea, baadhi ya Wakenya mtandaoni walikuwa na shauku kuhusu uwezekano wa nyumba kujengwa kwa siku 6, ila wahandisi waliosimamia ujenzi huo walisema iliwezekana kutokana na teknolojia iliyotumika. Wahandisi wanasema walitumia teknolojia ya vyuma vyepesi maarufu kama light steel technology, ambayo haina kazi nyingi kama ujenzi wa kutumia saruji na mawe. Pembeni mwa nyumba ya Kiptum, serikali pia imeanzisha msingi wa nyumba ya babake ambayo itajengwa kutumia teknolojia sawa na ya Kelvin. Hata hivyo, Rais William Ruto ameahidi kuwa familia ya Kelvin itapewa nyumba nyingine na serikali kama walivyozawadiwa wanaspoti wengine waliobobea michezoni. Clement Masombo, KTN News.